Contributed to controlling the overuse of pesticides. According to the board, the improper use of pesticides has contributed to the rejection of products from Lamu in the local and international markets. This is after laboratory tests determined that the products contained excessive pharmaceutical particles during an inspection of the products a year ago. However, the department has announced that the partnership with the Lamu County government has provided training to farmers on suitable spraying methods to boost quality of products and grow the market.
Na malalamishi yalikuwa yanatokea kuhusu mambo ya dawa, na kwa vile tuko na waziri ambaye anashughulika zaidi kuhusu hayo, vile alishughulika zaidi kuhusu hayo mambo, alituletea pia walimu wakafundisha wakulima jinsi ya kutumia hata huko mashambani, na saa hii mambo yetu yamekuwa vizuri.
Hii Lamu usiwe na wasiwasi, nunua watermelon, nunua simsim, nunua mahindi. Hata walikuwa wameogopa kununua mahindi yenye yamekuzwa hapo kwa sababu pia ilikuwa inapigwa dawa. Saa hii tuko na hakika food safety issues in Lamu, they are properly addressed.
Tumebadilisha tabia za wakulima jinsi ya kutumia dawa. Tumebadilisha pia perception ya soko kuhusu Lamu County. Na hiyo muda wote tumekuwa hapa nikidhani kwamba wakulima wa Lamu wataanza kufanya kazi kwa njia iliyo bora.
Tuko na vijana ambao wameweza kusomeshwa jinsi bora ya kutumia madawa, jinsi ya kupuliza madawa. Wameweza kusomeshwa mambo hayo yote, na vile vile watakuwa wakipewa PPEs ama nguo za kutumia na vifaa mbalimbali.
All right, with that.